Movie inaanza, mchizi anafusiwa penzi na bosi wake. Kwa nini unafanya kama hunioni jamani? Nahitaji busu tu. Unachofanya sio sawa, we ni mke wa bosi wangu. Binti anasema bosi wake ni mzee sana, hawezagi hata kuniridhisha hata kidogo. Na unafahamu mimi ni binti mdogo sana, damu yangu bado inachemka. Tawezaje kuvumilia kwa yule mzee sasa? Huyu mchizi ni dereva wa hii familia. Huyu dada ni mke wa bosi ambaye ni mzee sana kwenye hii nyumba. Binti akaendelea kumbembeleza mchizi na kumwahidi kwamba atamtunza vizuri na kumbadilishia hiyo kazi. Mchizi alivyosikia hivyo akakubali mzee. Burudani zikaanza pale mjini kitandani. Ghafla wakasikia mlango unagongwa. Hey, mchizi chapo akamuingiza chooni haraka haraka. Yaani ndio mara ya kwanza tu hajafanya hata kitu chochote cha maana. Akamatwa kweli. Akavaa haraka haraka kisha akaenda kufungua ule mlango akiwa na hofu nyingi aisee. Alipofungua mlango alikuwa ni mtoto wa bosi wake. Binti akaomba kuingia ndani kama ataweza. Mchizi akamruhusu. Sasa mpaka sasa hivi kuna wanawake wawili ndani ya chumba kimoja. Mchizi akauliza kuna tatizo gani? Kuna jambo nilitaka nikuambie kitambo sana. Sikuwahi kupata hiyo nafasi, ila kwa sasa nimeipata, sitaki kuipoteza kabisa. Mchizi akasema ehe. Binti akaanza kusogea taratibu. Mchizi akatetemeka mzee. Akamwambia anampenda. Mchizi akaona kama ni utani hivi, yani kama yuko kwenye ndoto. Lakini wewe ni mtoto wa bosi wangu unajua. Akamwambia lakini haya sio matani, sina masiara kabisa kwenye hili swala. Pia binti akamwahidi kuwa akikubali tu ataongea na mzee wake kisha atabadili maisha yake mazima. Akamwambia fikiria hata hilo swala basi. Sasa mchizi akashindwa kuongea chochote kwa sababu kule chooni kuna mke wa bosi wake. Ikawa ni noma hapa mjini chumbani. Wakiwa pale mlango ukagongwa tena. Alafu ikasikika sauti ya bosi wake akimuita Barnabas. Mchizi akaona hapa nimedakwa mzee. Chapo akafungua mlango kisha akamweka binti kwa nyuma hivi. Mzee akauliza kwamba nimewatafuta Messi pamoja na Precious siwaoni kabisa humu ndani. Sasa huyu Messi ndo mke wake, Precious ni binti yake. Mchizi akasema sijaona hao watu, hata hivyo tangu asubuhi sijatoka kabisa. Mzee akaona sio kesi. Mvaa chapo tuondoke, kuna kikao cha msingi sana tunapaswa kuwahi. Akataka kufunga mlango ili avae, mzee akauzuia mlango. Vaa tu shati tuondoke haraka haraka, chukua viatu tusepe. Mchizi anatetemeka kishenzi. Huku Messi huko chooni hali ni mbaya, anasikia joto la kufa mtu. Mchizi alipofuata shati mzee anataka kuingia, mchizi akamwaya akazuia tena mlango. Walipofika kwenye gari sasa, mchizi akamweleza bosi wake kuwa amesahau funguo chumbani kwake. Mzee alilalamika sana akasema okay, fuata haraka basi tuondoke, tuna muda mchache mno. Barnabas akatoka. Precious huko ndani amefungiwa anatetemeka kishenzi na hakujua kabisa kama mke wa babake humu humu ndani. Mchizi alivyoingia chumbani kwake sasa, akaanza na Precious akamtoa haraka nje, chapo akaondoka. Alivuta tu pumzi, hakuwa na muda wa kupoteza mzee. Akamtoa na mke wa bosi kisha akamwambia aondoke. Mpaka hapo akawa salama sasa, naye akaondoka. Ulikuwa wapi? Hey, binti akashtuka sana akasimama. Akasema sikutoka, nilikuwa tu nje hapo nimepunga upepo nini na hewa ya asubuhi. Sawa, lakini mzee alikuwa anakutafuta mno. Akamwambia nishaona naye tayari. Alikutafuta wewe pia, ulikuwa wapi na wewe? Na yeye akasema kuwa naye alikuwa tu nje anazunguka zunguka. Akamuuliza wewe, mbona kama kuna jambo unalificha sana Precious? Yaani hapa Messi ndio anafahamu kuwa Precious anampenda sana dereva. Sasa Precious alipokuja chumbani kwake alikuwa anafikiria vitu vingi sana. Aligongewa mlango kwamba chakula kiko tayari sasa. Aliletewa paka mule ndani. Mchizi anaitwa Sunday, ni mpishi kwenye hii nyumba. Sasa huyu mchizi huwa anampenda sana Precious, lakini kumwambia sasa ndio changamoto aisee, mshikaji ni domozege kinoma. Alipoulizwa mbona unatetemeka, akasema anasikia tu baridi. Kwenye hili joto lote la mchana kweli? Akaambiwa aweke kile chakula kisha aondoke zake. Sunday akatoka anatetemeka kinoma aisee. Sasa leo huyu mzee alikuwa na hii nyama yake hapa chumbani. Binti akasema leo niko kwa ajili yako, yani nina mudi sana usiku huu. Yaani binti anataka vishindo vya maana aisee. Mzee akasema amechoka sana, alikuwa na kikao chenye muda mrefu, yani kikao kizito sana huko kazini. Lakini wewe una shida gani? Kila siku usiku hutaki kufanya, mara umechoka, mara nini. Toka miezi mitatu sasa hivi imepita. Unatakiwa utambue kwamba umeoa mwanamke mdogo, unatakiwa ufanye aridhiki kila wakati. Unategemea nini sasa? Mimi nitaishije kweli? Sio vizuri hiki unachofanya. Sasa kwa nini ulikubali kuolewa na mimi kama unajua kwamba unapenda mapenzi kiasi hiki? Mzee wetu ameshindwa kufanya vile anavyotakiwa kufanya. Binti akasema basi wewe lala hivyo hivyo, mimi nitaipandia kwa juu, nitaikalia, nitaanza kuichakata mwenyewe. Sawa eh? Wapi sasa mzee kashapita usingizi kitambo mno, masaa mengi. Hii ndio shida wazee wetu, wanapenda kuendesha magari namba E, lakini nguvu ola, yani oil hakuna mzee. Binti akaona hata siwezi kuvumilia, akamvutia waya mchizi wetu Barnabas. Mchizi akapokea. Binti akaomba akutane huko nje, kisha simu ikakata. Mchizi akaona hey, ishakuwa noma usiku huu mzee. Barnabas alivyotoka nje akapigiwa simu. Hakuangalia tu akapokea haraka haraka, uko wapi? Mimi nishafika hapa nje tayari. Ni nani unakutana naye hapo nje usiku huu wote kakaangu? Kumbe ilikuwa ni mdogo wake. Mchizi ndo kuangalia sasa, oho, alikuwa ni mdogo wake Hana. Akauliza, mbona unipigia simu saa hizi? Kuna tatizo gani? Ndiyo, nimepata dakika muda huu. Binti akaomba hela ya ada. Lakini mbona nimeshalipa tayari? Akaambiwa ile ilikuwa ni asilimia 60 tu ya ada yake. Kwa hiyo bado kama asilimia 40 hivi. Hiyo ni kama shilingi ngapi sasa? Binti akasema ni naira 150,000.
Mchizi akaanza kulalamika tu, hiyo pesa mimi naitoa wapi kiasi chote hicho? Sasa mke wa bosi akafika muda ule, mchizi akamkatia simu mdogo wake. Binti akasema mimi nitakupatia naira 300,000. Mchizi alishangaa mno. Messi akasema unapaswa kulipa ada ya dada yako, lakini hiyo pesa nitakupatia pale ambapo utaamua kufanya kila kitu ambacho mimi nakihitaji. Na akasema pia anataka sasa hivi mzee, yani anataka ashughulikiwe muda huu huu. Sasa huo nyama tutaufanyia wapi? Saizi hatuwezi kutoka, ni usiku mno. Twende wapi sasa? Akati tuna nafasi kubwa tu hapa hivi. Binti akapendekeza wapinduane pale pale tu mzee, hakuna chenga, hakuna mbambamba. Chizi anaona hii ni hatari kwake ise. Yaani hapo ni kazini kwake alafu mipinduo kweli. Mr. akachomoa kinga akampatia haraka haraka waondoke ise. Binti anaonekana ana ganzi za kutosha mzee. Sasa Precious huku naye akaanza kumtafuta mchizi. Akagonga mlango wake lakini wapi? Akaamua aingie mpaka ndani. Akakuta mchizi hayupo. Akashuka ngazi akimtafuta huku na kule. Tafuta kila mahali aise. Kumbe mchizi huku yuko anamlambisha mwenzenu nyasi kishenzi. Vimbo za kutosha mzee. Precious alitafuta mpaka nje lakini wapi? Hakukuta mtu. Anakuja kushuka hivi mtu ashamaliza kitambo, yani anamkuta mchizi ndo anamrudia mdogo wake kwenye simu. Kisha huyo binti akaona hata ngoja naye afate. Alipoulizwa kwa nini ulikuwa nje muda huu, akasema ndani hakukuwa na mtandao kabisa na nilikuwa na simu emergency, nilikuwa nataka niongee nao. Ndio maana alienda nje kuongea na dada yake. Unaongea na simu muda huu kweli? Ni mambo ya emergency lakini sikuweza kuvumilia. Sawa, sio mbaya. Njoo tutumie simu yangu huku chumbani kwangu utaongea na dada yako. Mchizi akaona mbona kama ni utani mazee. Binti akatangulia. Huwezi amini mchizi anaenda kula nyama ya pili usiku mmoja. Sasa huko kwa binti alipohakikisha kwamba usalama ni wa kutosha mzee, naye akatoka chapo akaelekea zake ndani. Leo mzee amekuja kuongea na binti yake huku chumbani. Akamuuliza kama kwa sasa ana mwanaume tayari. Akasema ndiyo, lakini sidhani kama utamkubalia. Ah, mimi tena? Kwa nini nisimkubalie sasa? Awe tajiri, awe maskini, mimi sijali katika hilo. Kwa kuwa mmekutana naye shule, ana elimu ya kutosha, amesoma, hiyo sio shida kwangu. Akawaambia pia kama uchumi wao utakuwa wa chini sana, atawakabidhi waendeshe makampuni yake na wayaongoze. Hilo sio tatizo kwake. Mzee angejua kama ni yule jamaa ambaye ni dereva wake, hata asingeongea hivyo vyote. Akamweleza kuwa anapaswa apange mipango ili amlete mchizi kumtambulisha. Precious alifurahi mno, akaona maisha si ndo haya, baba ni naye na natamba naye mzee. Sasa leo Precious akiwa hapo sebuleni, hii nyama ya mzee ikasogea mpaka pale alipokuwepo Precious. Precious akasema, babangu amesema kuwa unavaa nguo za kitofauti sana kama sio mke wa chifu. Amekwambia hivyo kweli? Ah, hata hivyo mzee wako ameoa mwanamke mdogo sana, kwa hiyo anatakiwa kubaliana na matokeo tu. Semeoa binti Gen Z bana, akubali tu mavazi yake. Alafu kwa nini umeamua kuishi namna hiyo binti? Yaani umekuwa msiri sana, mara unaanza kuongea na simu nje usiku wa manane. Kuna jambo gani linaendelea wewe? Precious akamwangalia kisha akamwambia, hivi kama nikikueleza kitu utanizingua kweli? Kwa nini sasa? Huenda mimi nikakuelewa zaidi hata unavyofikiria. Kabla hajaongea kitu pale Barnabas akatokea na alijua kwamba binti yuko peke yake. Alivyokuja kumuona mke wa bosi akashtuka, na ilikuwa ni jana tu usiku mchizi ametoka kula hizi nyama zote mbili. Kwa hiyo ndo maana alishtuka sana. Alafu kingine alishtuka sana kwa nini hawa watu wako wanaongea wawili. Jamaa akasalimia tu pale kisha akaondoka zake. Hii nyama ya mzee ikamtazama ikimtamani mno. Ehe, ulikuwa unasemaje wewe? Ah, hapana, hapana, hakuna jambo lolote. Napaswa kuondoka sasa. Binti akasepa kweli ese. Precious alikuja mpaka chumbani kwa mchizi, akamwomba waongee. Mchizi akasema hatuna cha kuongea mimi na wewe. Sikiliza, mimi naelewa kila kitu. Sawa eh? Mimi nakupenda, nakupenda kweli kabisa. Lakini baba yako hawezi kuelewa hichi kitu. Mchizi akadai kuwa mzee wake hatoelewa kabisa. Na hata hivyo hawalingani kwa lolote lile. Yeye ni dereva tu. Binti akasema mimi sijali unachoongea wewe. Akauliza, kwanza unanipenda? Ndio nakupenda Precious, nakupenda kweli. Binti akasema hicho ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji, hicho hicho tu. Akasema hili penzi ndo kwanza linaanza, sawa eh? Yaani ndo tumeanza mahusiano. Alafu ninataka nimweleze babangu kila kitu. Binti akatoka nje. Mchizi akaona mbona hii nyumba nimeakanyaga mzee. Sasa alipotoka tu Sanda alimuona. Kumbuka tu mchizi anampenda mbaya mbovu sana huyu binti. Akaona hata ngoja nisogee. Akasogea kufahamu kwamba kitu gani kinaendelea sasa na ametokea wapi huyu binti. Alafu kitu gani kilimfanya acheke? Amepita hivi. Ngoja, ametokea hivi, alafu akacheka, akaondoka. Mchizi akaona hapa akaingia mpaka chumbani kwa mchizi. Wewe mzee, kitu gani kinaendelea? Kivipi sasa? Jana usiku hukuonekana kwenye chumba chako. Precious alikutafuta mbaya mbovu. Yaani alikutafuta kila maeneo. Alafu saizi naona anatoka tena chumbani kwako tena akiwa anacheka. Mchizi akasema kuna siri tu hapa imejificha. Siri gani tena mzee wewe? Akamwambia mimi sikuamini hata kidogo. Mchizi akasonya kwanza. Unahofia na nini mzee? Mbona mimi huaga na kueleza kila kitu kuhusu mimi? Mimi nakwambiaga siri zangu zote. Sasa cheki Barnabas alivyomrusha mwenzake. Akasema mtoto wa bosi anakula ganja kishenzi. Sanda ya kuamini alipiga makelele, alishangaa mno. Kwa hiyo alikuwa tu ananiagiza hapa nikamnunulie. Si unajua babaka amruhusu kutoka toka eh? Hata hivyo kwa sababu ganja zinamfanya awe na furaha sana.
Ndio maana ulimuona ametoka na furaha huku akichekacheka. Sunday basi alipinga kwani? Akakubali tu. Baadaye mchizi akiwa anapita pita hapa, alishangaa kuiona ile kondomu. Alitazama. Bana sijaona chochote. Lakini nimeona bana, nimeiona kondomu hii hapa. Akarudi tena. Mbona jana haikuwa hapa lakini? Akamuita Barnabas kwa makelele sana. Barnabas akasogea mpaka pale. Vipi mzee, mbona hivyo? Mbona nitete kwa makelele sana? Kisha akamuonesha ule unyama. Mchizi akasema, kwa kisa upuuzi ndio unaniita kwa makelele kiasi hicho? Shida ikaja kwamba hakuna mtu mwenye mwanamke. Yaani Barnabas hana demu humu ndani, hata mchizi Sunday hana mwanamke humu ndani. Sasa hii kondomu itakuwa ni ya nani? Barnabas akaona airushe kesi mpaka kwa chifu wao. Akasema kivipi sasa? Akasema huwezi elewa chochote, wewe unapendaga kulala. Haya mambo yanafanyika usiku mzee. Lakini bosi mbona ana mke mzuri tu alafu kijana? Kwa nini afanye vitu kama hivi? Bosi aliniambia kuwa mke wake hana upepo, yani hawezi kusafiri masaa mengi sana. Kwa hiyo amwezaje hata kidogo, ndio maana anaamua atafute hizi nyama za nje. Mchizi akauliza tena, lakini kwa nini wafanyie hapa nje na sio ndani au waende kwenye mahoteli makubwa huko? Bosi aliniambia kuwa yeye anapenda sehemu za wazi, apulizwe na upepo akiwa anakula nyama zake. Si unaelewa? Lisande nalo linajaa tu, linachekacheka na likakubali. Akawa amekubali tu kinamna hiyo. Akachukua ile ndomu kisha akaitupa kule. Sasa leo mzee alikuwa anatoka kazini, yuko na dereva wake, ni usiku mwingi sana. Akaomba amuulize dereva wake kuhusu mambo yanaendelea pale nyumbani kwake, tena hasa kwa mke wake ambaye anaitwa Messi. Akasema nina uhakika ananisaliti yule mwanamke. Mchizi akaona leo leo kazi ipo. Bosi akasema ninatambua mwanamke ambaye ananisaliti, huwaga nahisi harufu yake nyingi sana. Akamuuliza hujahisi jambo lolote? Barnabas akasema hapana, hapana kabisa. Hata hivyo huwa simpeleki sehemu yoyote pale ambapo huwaga anatoka kwenye matembezi yake. Chifu akaendelea kuuliza, hujawahi kumuona labda akiwa anatoka nje anaongea na simu usiku au namna gani vipi? Yaani mzee hakuwa na amani kabisa kwa mke wake. Akasema wanawake huwaga wana siri nyingi mno, wanaweza kuficha kitu kwa ndani sana. Kwa hiyo naomba unisaidie sana kumwangalia kwa sababu wewe ndio ninayekuamini katika hii nyumba. Chifu akasema pia nitaondoka kwa siku 3 hivi. Siku 3 mkuu? Siku 3 nitaondoka. Na huu muda ndio mwafaka kabisa kwa mwanamke wangu kuonesha makucha yake. Akamwagiza Barnabas awe mwangalizi na akague kila kitu kwa siri siri. Yaani angejua kwamba mchizi ndo anakula nyama zake, mzee hata asingemwagiza. Basi siku ikaisha kihivyo, kwa mzee akawa amesafiri. Kama kawaida, mchizi anaimega nyama ya mzee kila kukicha na kwambia. Messi akamtumia muamala, nimekutumia na hela 600,000. Mchizi akiwa na jasho jingi mno akashangaa, umetuma 600,000? Ah, nimeiona. Mchizi jasho jingi sana, ametoka kwenye mikimbizano ya kuendesha BMW namba EA Skonka. Kwa hiyo hapo amechoka kishenzi. Ila haya maisha bana, unakula nyama ya bosi na bado unatumiwa pesa kibunda cha maana mzee. Mtoto wa bosi naye anamwambia mchizi kuwa baba yake akirudi tu anapaswa kumweleza mzee wao kila kitu kinachoendelea. Unadhani mchizi basi alikuwa tayari? Usijali, nimeshamweleza kila kitu kuhusu sisi. Umemwambia babako kuhusu sisi? Sio kiivo bwana, babangu aliniambia kuwa hajali kabisa kwa aina ya mtu yeyote ambaye mimi nitakuwa nimempenda. Mchizi hakuwa tayari hata kidogo, yani hata umdanganye vipi. Sasa kama baadaye Messi alikuwa chumbani kwake anaperuzi sana, anatembea mjini TikTok kama kawaida, akaanza kuona maluelue mzee. Bila shaka mimba tayari imeshaingia tumboni kwake. Chapu mpaka chooni haraka haraka. Hiyo ni mimba mzee. Mimba ya nani sasa? Hapa lazima Barnabas mwenetu ahusike mzee. Sasa alitembeza fimbo nyingi. Sasa kama baadaye Barnabas mwenyewe akajileta mpaka ndani. Akamwomba Messi kuwa yale yote ambayo alikuwa anaendelea mule ndani leo ndo yameisha. Yaani hataki kuendeleza ile michezo na mke wa bosi wake. Messi akamuuliza, una uhakika? Yaani kwamba unamaanisha kwamba tumeachana? Mchizi akakubali, ndiyo tumeachana. Messi akasema sawa, lakini kuna kitu muhimu sana nataka nikuonyeshe, na hichi kitu ndo kitatuonyesha kwamba bado hatujamaliza. Binti akachomoa bahasha kisha akampatia mchizi. Mchizi akasoma lakini hakuwa anaelewa. Ni nini hiki? Akaambiwa na ujauzito wake. Ikawa noma mzee. Mchizi akaanza kuikataa ile mimba, hataki kabisa kusikia kuhusu ile mimba. Akaambiwa chifu hakunigusa kwa miezi 4 mpaka sasa. Sasa itakuwa ni nani amehusika kwenye ujauzito? Na unajua kwa mimi sitokagi hapa mara kwa mara. Chizi ndo anazidi kuchanganyikiwa, anaona kama wanamfuruga tu kwenye hii nyumba. Alipouliza tunafanya nini sasa, akaambiwa tuitoe tu. Barnabas hakuwa tayari tena katika hilo. Sasa huyu mchizi anataka nini? Walijiuliza kwa muda mrefu sana, wakagombana sana mule ndani bila maelewano. Lakini hapakuwa na cha kufanya zaidi ya kutoa tu. Ila mchizi akasema kuwa nina wazo. Kisha sini inaturusha mpaka chumbani kwa binti. Mchizi amekaa hapa, binti naye amekaa kule. Precious akasema kuna jambo nataka nikuonyeshe. Ehe, jambo gani tena hilo? Binti akatoa kipimo cha mimba. Mchizi alivyotazama akaambiwa nina ujauzito. Mchizi akaona wanataka wamuue kwenye hii nyumba. Mimba mbili nyumba moja. Aisee, ikawa noma nakwambia. Kama kawaida yake akaikataa tena. Huku akili yake ikiwa haifanyi kazi muda huo hata kidogo. Yaani anaona akili kama imeganda mzee. Baada ya muda sana mchizi akasema vile vile nina wazo. Si ninaruka mpaka nje. Mzee ndo amerejea sasa. Gari yake ikaingia mpaka ndani.
Kila mmoja alikuwa anafurahi kumuona yule mzee. Akapokelewa vizuri sana mno. Binti akampokea baba yake, mke wake naye akampokea mume wake. Lakini walipoanza kuelekea ndani, mzee hakutaka kabisa kuendelea na safari, akabaki kwa nyuma. Alihitaji kuongea na Barnabas. Mchizi akaona leo leo kazi ipo tena. Chifu alipopewa taarifa kuwa kuna jambo ameligundua mchizi akafurahi sana, akamleta mpaka chumbani kwake. We mzee, nilikuachia kazi. Vipi, umegundua kwamba kuna mtu yote anatembea na mke wangu? Mchizi akakubali ndio. Mzee akaona ehe, hichi ndio nilichokuwa nakihitaji. Ehe, ni nani huyo sasa? Mchizi akupindisha pindisha kanyoka sana akasema kuwa ni yeye. Namaanisha aliyemtafuna mke wangu ni wewe? Ndiyo, ni mimi. Mzee akawaka vibaya mno. Mchizi akasema lakini sio hivyo tu chifu. Sio hivyo? Ndiyo, mke wako ni mjamzito pia. Mzee aliendelea kuwaka kichizi akaona kama maluelue. Alipouliza hiyo mimba ni ya nani, mchizi akasema ni ya kwake na yeye ndo amempatia hiyo mimba. Mzee akawaka kichizi akaona sasa huyu mchizi anataka nipande kichwani. Akasema tena, lakini mzee haijaishia hapo. Kuna nini tena? Mwanao nimemtafuna na yeye. Mzee akaona sasa huyu mchizi anataka nipande kichwani vizuri tu. Akasema sio hivyo pia, mwanao ana ujauzito. Sasa hapa mzee akaona udogo anataka kunishika mvi zangu. Mzee akasema sawa sawa, huku analia kichizi. Mzee akakimbilia kwenye draw, huku mchizi amekula goti analia kishenzi. Mzee akavuta chuma, mchizi akasimama akafungua mlango, huyo mguu wa kuku huko nyuma yake, kumbuka hapo. Alipokimbia anajaribu kuvuka ngazi tu, mashine iko mbele yake. Ukisogea nitaku. Mchizi anaomba msamaha, anatetemeka kichizi. Baada ya yote ulionifanyia we mchizi, nataka nikupasue, nataka nimwage ubongo wako. Mchizi anaomba msamaha tu. Mzee akiwa amezubaa, mchizi akachomoka, mzee akaachia bunduki. Hey, sijui ilimpata ile bunduki. Hii movie ilikuwa inaitwa Bad Boy Driver. Movie inaishia hapa. Kama watatoa mwendelezo mwingine, kazi yangu ni kukusogezea kwenye hii channel yetu ya JPM Movie. Cha msingi tu bonyeza hiyo kengele baada ya kusubscribe ili nikipandisha movie zote tu simu yako ina vibrate mzee. Ulikuwa na mimi storyteller wako naitwa Dolphin. Hii hapa ni JPM Movie.